Klabu ya Young Africans inazidi kushikilia mpini kwenye kesi yake dhidi ya mchezaji wa Simba Yusuph Kagoma ambaye kwa sasa hivi tunavyozungumza yupo kule nchini Libya kwa ajili ya maandalizi mechi yao dhidi ya klabu ya Al Ahli Tripoli ambayo inatoka kule Libya na ina historia kubwa sana kwenye soka barani Afrika. Nikumbushe tu leo msemaji wa klabu ya Young Africans amejitokeza hadharani na kuanza kuzungumzia kilichopo nyuma ya pazia kuhusu mkataba wa Yusuph Kagoma, na Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu hiyo akiambatana na mwanasheria wa klabu hiyo Bwana Patrick waliweza kushare baadhi ya vielelezo vinavyoonyesha kuwa na haki juu ya mchezaji huyo kuwa halali kwao. Na pia hivi majuzi klabu hiyo iliweza kutoa statement kama klabu kwa ajili ya mchezaji Yusuph Kagoma kujitokeza hadharani na kukiri kwa kile ambacho aliweza kukifanya ili wamsamehe. Ilikuwa wametoa hiyo, tunaweza tukasema ni ofa kwa mchezaji huyo, lakini baada yake mchezaji hakuendelea kufanya chochote, jambo ambalo ni kama Yanga walichukulia ya dharau hivi pengine. Hivyo leo wamekuja wameweka ndita ya kwamba mchezaji huyo ana mkataba miaka 3 ya kuendelea na klabu hiyo. Kwa hiyo wao wamesema mchezaji wao ni halali, lakini bado sakata linazidi kuwa gumu sana na linaendelea kwa kiasi kikubwa, na hili limenifanya nikuletee hii taarifa inamhusu Yusuph Kagoma ambaye ni kiungo wa klabu ya Simba Sports Club kwa sasa. Zamani alikuwa ni Fountain Gate na utata umekuja hapa. Bwana Crescentius Magori ambaye ni mtu muhimu sana kwenye klabu ya Simba Sports Club, mimi huwaga namuita jasusi wa Msimbazi, ameweza kushare maelezo kuhusiana na sakata hilo. Anasema Yusuph Kagoma kiungo wa boli, cheza mpira, hivi vya leo ni vituko na viroja. TFF chukueni hatua. Moja, marehemu Hans Poppe aliwahi kuadhibiwa kwa kuzungumza suala lililopo kwenye kamati ya sheria. Tunaomba hili pia litendeke. Namba 2, Simba haijawahi kupata barua yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunamwomba adhabu itolewe kwa aliyesema huu uongo hadharani. So ni kama watu wawili hapa tayari wameshawekewa vigingi. Cha kwanza ni ile jambo la sheria ya kamati ya sheria ikiwa imeshikilia jambo ambalo halijatolea maamuzi, haipaswi mtu kuliongelea hadharani. So Ally Kamwe ameweza kulizungumzia, ni kama ameingia mtegoni pengine, kwa mujibu wa Crescentius Magori. Hili jambo ni kubwa sana. Maoni yako ni yapi kwenye comment section kwa uzoefu wako wa namna ambavyo umefuatilia kuanzia mwanzo wa haya mambo alivyoanza mpaka leo? Unahisi nani ambaye ana haki zaidi kwenye mkataba huu? Nataka kuyapitia maoni yako na nitadili nayo kwenye taarifa inayofuata, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kunisikiliza pia.